Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People, they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global Mission.
Ya ubatili. Hili neno ubatili maana yake ni kwamba haya maisha tunayoishi ni maisha yaliyojawa na taabu, yaliyojawa na changamoto mbalimbali. Kwa hivyo maandiko yanaposema taabu, maana yake kuna maisha ya shida, kuna maisha ya dhiki. Tunapita kwenye maisha ya dhiki. Sasa katika yote hayo Biblia inatuambia furahia na mke wako wa ujana wako. Katika maisha yako yote ambayo ni ya dhiki, furahia maisha yako wewe na mke wako yule ambaye ulimpenda mwenyewe, ambaye unampenda. Katika kitabu cha Mhubiri, Mfalme Sulemani anatueleza juu ya maisha ya kiroho. Anasema kwamba katika maisha yake ya ufalme, katika maisha yake ya utajiri wa mali, katika maisha yake ambayo alikuwa na wake wengi, alikuwa na wake 700 na masuria 300. Sasa anatueleza kwamba katika maisha yote hayo aliona ni ubatili. Maana yake ni kwamba aliona hakuna jambo lolote lenye maana katika hayo yote hayo. Yote ni ubatili. Aliona yote ni ubatili. Sasa tunajifunza nini katika hilo jambo? Kwamba katika maisha yote ambayo tupo nayo hapa duniani, ufalme wa Mungu ni jambo pekee ambalo tunapaswa kuwa kipaumbele. Mungu pekee ndiye tumuweke mbele. Pamoja na kwamba tutapata mali, tutapata fedha nyingi, fedha vyote hivyo ni vya duniani. Vyote hivyo ni vya duniani. Lakini Mungu pekee ndiye wa kuabudiwa. Nimekuwa nikisikiliza story nyingi na nimeona watu wengi wanasema kwamba wao Mungu hawamjui. Wanasema kwanza Mungu hayupo. Wanasema Mungu hayupo. Wakati fulani huwa ninawashangaa. Wakati fulani huwa ninaona kwamba ni nani ambaye amewaweka hapa duniani ambao wanasema kwamba Mungu hayupo. Mungu hayupo. Wewe leo unaamini kwamba Mungu yupo? Nikuulize tu wewe hapa ambaye unanisikiliza, unaamini kwamba Mungu yupo?
Na kama unaamini kama Mungu yupo, basi amini hata yale yote anayoyafundisha. Haya tunayoyasikia leo tuyafuate. Fedha na mali na vitu vyote ambavyo vinatupendeza machoni mwetu ni ubatili tu. Ufalme wa Mungu ndiyo maisha ambayo tunapaswa kuwa nayo. Mungu ambaye ametuumba, Mungu ambaye ametupatia ufahamu, Mungu ambaye ametupatia maelekezo mbalimbali namna ya kuishi hapa duniani, namna ya kumtukuza yeye aliyeumba mbingu na nchi. Ametoa maelekezo. Katika kitabu cha Mhubiri 9:9 inasema kwamba nafikiri kila mtu atajisomea kwa wakati wake. Biblia yangu hapa si haijakaa sawa sawa hapa, lakini tuendelee. Ndoa ni mpango mtakatifu wa Mungu katika maisha yetu haya magumu, maisha yenye dhiki. Ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa si mpango wa mwanadamu, bali ni mpango wa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyeanzisha hii taasisi ambayo tunayo hivi leo. Mpango wa Mungu kuanzisha ndoa, maana yake ni kwamba watu wawe na mshikamano, watu wawe na ushirikiano, watu waishi katika upendo ambao Mungu ametuelekeza. Kama vile Yesu alivyotupenda hata akatufia pale msalabani, ndivyo ambavyo sisi wanadamu leo tunapaswa kuishi katika hali ya upendo, katika hali ya upendo. Na tunaona upendo katika ndoa ni kiungo kimojawapo, ni kiungo kikubwa sana, ni kiungo cha muhimu sana. Ukienda katika swala muhimu kama mchuzi, ili mchuzi uwe na ladha nzuri lazima uweke chumvi, na chumvi ndiyo kiungo pekee ambacho kinasababisha kitu kinakuwa kitamu. Hata ubwabwa ukipika usipoweka chumvi hautaona ladha yoyote. Utaona chakula ni cha baridi. Yaani utaona chakula kimepooza. Hauto enjoy, hautafurahia. Kwa hivyo chumvi ni kiungo kikubwa sana katika mchuzi. Ndivyo ilivyo hata katika ndoa. Kiungo pekee ambacho ni kipaumbele, ambacho kikiwepo ndani ya ndoa, ambacho kitasababisha ndoa iwe na ladha, ni upendo. Ni upendo. Mwanamume na mwanamke wawe na furaha, upendo na mshikamano hata kifo kitakavyo watenganisha. Yaani mume na mke katika ndoa wawe na furaha. Mungu mwenyewe amekusudia kwamba hawa watu waishi kwa furaha, upendo na mshikamano, ili Wadumu hata kifo kitakavyo watenganisha. Hata hivyo furaha ya ndoa inahitaji juhudi, uvumilivu na maarifa kama ilivyo chumvi katika mchuzi. Kama ilivyo chumvi pale unapoweka kwenye mchuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile unahitaji viungo tofauti tofauti uwe na ladha nzuri. Unahitaji viungo tofauti tofauti ili ndoa yako iwe na ladha nzuri. Moja ya ladha ya ndoa nimesema ni upendo. Ni upendo. Sehemu ya hapo nilikuwa ninajaribu kuelezea katika utangulizi. Sehemu ya kwanza, viungo vya ladha ya mchuzi katika ndoa. Viungo vya ladha ya mchuzi katika ndoa. Kama nilivyosema awali, namba moja ni upendo wa kweli. Upendo wa kweli. Katika kitabu cha Wakorintho 13:4 hadi 7. Wakorintho wa kwanza 13 aya ya 4 hadi 7. Sitasoma hapa kulingana na muda, utasoma kwa muda wako. Kama unaandika andika. Na ya, upendo wa kweli ni kiungo kikuu katika ndoa. Bila upendo ndoa hukosa ladha. Hapa nafikiri sasa tunaanza kuelewana. Nafikiri tunaanza kuelewana. Katika utangulizi nimeelezea kiungo pekee katika ndoa ni nini na kiungo pekee katika mchuzi ni nini. Sasa kiungo cha mboga kinafananishwa na ndoa. Yaani upendo unafananishwa na chumvi katika mchuzi. Kwa hiyo tunaona kwamba upendo ndio kiungo kikuu katika ndoa. Sasa unaweza kuniuliza, je, nifanyeje ili ndoa yangu isitetereke? Kuwa na upendo wa dhati. Unapogundua kwamba umekosa, ili kuonyesha upendo lazima mmoja wapo ashuke. Lazima mmoja wapo ashuke. Na tunaona upendo hauhesabu mabaya. Upendo hauhesabu mabaya, lakini vile vile haujivuni. Upendo wa dhati katika ndoa. Upendo wa dhati katika ndoa. Mtu anayekupenda kwa dhati hajivuni. Hajivuni. Upendo wake unaonyesha dhahiri kabisa kwamba huyu mtu ananipenda. Kama ilivyo kwa baadhi ya wanawake wengi. Mwanamke akimpenda mwanaume, utajua kwamba huyu amenipenda. Dalili mojawapo ambayo utagundua kwamba mwanamke anakupenda kwa dhati ni vile atakavyokuwa anakujali katika maongezi, ni vile atakavyokuwa anakuheshimu kwa kila kwa kila jambo ambalo unazungumza naye. Ni vile anavyokusikiliza, ni vile anavyoheshimu hisia zako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anayejali, mwanamke yoyote anayejali huheshimu hisia za mwenza wake, huheshimu kila jambo ambalo mume wake anatamani afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo la pili, heshima na utunzaji. Heshima na utunzaji. Jambo la pili, heshima na utunzaji. Waefeso 5:33. Waefeso 5 aya ya 33. Wanaume wawapende wake zao kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hapa nimesummarize, utasoma kwa muda wako kwenye Biblia yako. Hapa nimesema kwa ufupi kwamba mwanaume amepewa mamlaka ya kumpenda mwanamke na mwanamke amepewa mamlaka ya kumtii mumewe. Kwa hiyo mwanamke hawezi kupenda wakati utii haupo. Ili aonyeshe kwamba anampenda mume wake, lazima awe mtiifu cha kwanza. Biblia ndio inavyotuambia. Lazima awe mtii. Kwa neno utii ni neno ambalo linamuelekeza mwanamke kufanya, si ombi. Si ombi. Anapaswa kusikiliza amri ya mume wake. Hata katika uchumba, hata katika hatua ya uchumba, wawili hao wakipendana, binti lazima amsikilize mchumba wake, nini anataka kifanyike, lazima awe mtiifu. Na hapo ndipo utagundua kwamba upendo umetawala ndani yenu. Kama kutakuwa na utii, kutakuwepo na utiifu na upendo. Ikiwa mwanaume atampenda mwanamke, ikiwa mwanamke atamtii mwanaume, hapo kutakuwa na upendo wa dhati. Na hawa watu huwa hawatengani kamwe. Hawa watu huwa hawatengani. Huwa wanapendana mwanzo mpaka mwisho. Wanawake sasa hapo nilikuwa Biblia ilikuwa inawaelekeza wanaume kuwapenda wake zao. Na hapa sasa Biblia inaeleza kwamba ilikuwa ninaelezea wanaume kuwapenda wake zao. Na hapa Biblia inaelekeza kwa wanawake kuwaheshimu waume zao, kuheshimu waume zao. Heshima ni kama katika maelezo hapa neno heshima ni kama pilipili, inavyo Sorry. Ni kama pilipili iliyotiwa katika mchuzi, inaleta nayo huleta utamu wa kipekee. Kuna watu wanapenda pilipili hapa, hata mimi mwenyewe ni mmoja wapo. Hata mimi mwenyewe ni moja ya watu wanaopenda pilipili sana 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 sana. Mimi huwezi ukanipatia chakula na mboga yenye mchuzi mzuri usinipatie pilipili, lazima nitakudai pilipili. Kwa hiyo siku nikikutembelea, jua kabisa Pastor Marco anapenda pilipili. Sasa pilipili ni kiungo ambacho kina, sijui kwa wengine, lakini mimi huwa ninaona pilipili ni kiungo ambacho kinaleta hamu ya chakula. Yaani kama ulikuwa hauna hamu ya kula, ukiweka pilipili utajikuta unaendelea kula. Japo pilipili inawasha, lakini pilipili hiyo hiyo inayowasha inakufanya unapata hamu ya kula. Kwa hiyo ndivyo ilivyo heshima. Heshima kwa mwanamke inafananishwa na pilipili. Kwa mwanamke ana mambo mawili ya kuzingatia kwa mume wake. Moja ni utii, pili ni heshima. Na wanawake, ngoja niwaambie, mwanaume yoyote ili akupende lazima umheshimu, lazima umpe heshima yake. Nimesemaje? Lazima umpe heshima yake. Mwanaume yeye amepewa jukumu la kutafuta, amepewa jukumu la kula kwa jasho. Kwa hivyo anaporudi pale nyumbani, vile utakavyoonyesha kumjali, vile utakavyoonyesha kumheshimu, utakavyompokea kila alichokibeba mkononi, hata kama ni kidogo, tayari unamjenga katika ubongo wako, unamjengea saikolojia fulani kwamba unamheshimu. Rafiki yangu mmoja alikuwa akiamka asubuhi, mke wake alikuwa akimwamkia, "Mume wangu shikamoo." Kwa upande wangu mimi kipindi hicho nilikuwa sina uzoefu na mambo ya ndoa. Kwa hivyo nilikuwa nashangaa vile wamelala pamoja, wameamka pamoja, mwanamke anamwamkia, anampa heshima. Lakini sijawahi kuona wanandoa wengine wakiamkiana. Mara nyingi wanandoa wengi hawaamkiani. Zaidi zaidi hapo mwanamke akiamka, mara nyingi wanawake ndio wanakuwa wa kwanza kuamka kwa ajili ya majukumu ya hapa na pale, kwa ile asubuhi kuandaa chai nini kwa ajili ya familia yake. So mara nyingi hutumia salamu hii kurahisisha, maana huwa wanaonyesha huwa wanajihisi kama wakitumia shikamoo kama kuna utofauti fulani hivi. Sijui huwa wanagundua nini. Lakini ambacho huwa ninaelewa, ambacho nimekielewa mpaka sasa, nimefanya utafiti, nimegundua kwamba wanandoa wengi hasa kwa wanawake wakisema shikamoo mume wangu, wanaona kama vile sijui wameheshimu sana, sijui huwa wanaelewa wanahisi nini. Lakini Wanawake mara nyingi wakiwaamkia waume zao huwa wanahisi wamewapa thamani kubwa, huwa wanahisi kama vile wamewapandisha cheo. Lakini nataka niwaambie wanawake hivyo, kama kuna mtu anamwamkia mume wake, hiyo ndio heshima ambayo tunaisemea hapa. Hiyo ndio heshima, yani hiyo ndio namna ya kumheshimu mume wako, ili naye ajisikie kwamba anaheshimika. Kwa sababu unakuta mwanaume ni mkubwa kiumri, mwanamke ni mdogo kiumri. Na katika swala la umri inapaswa watu wapishane, mwanamke awe mdogo, mwanaume awe mkubwa. Na wahenga wanasema aliyetangulia kuona jua hata kama ni siku moja, huyo tayari ni mkubwa kwako, unapaswa kumheshimu, kumwamkia kabisa. Ila kwa sababu ya utandawazi leo hii vijana wamepishana, unakuta kijana amepishana na mwenzake miaka miwili, no, hakuna kuamkiana. Hakuna kuamkiana. Ukiona amekuamkia, yani hapo ondoka na maswali. Jiulize maswali, kwa nini ameniamkia? Kwa hiyo kwa sababu ya manake mwanamke ukikubali kuolewa, jua kabisa wewe tayari umekubali kuwa mtoto wa yule mwanaume ambaye unaolewa naye. Hata ukizaa watoto, wewe pamoja na hao watoto nyote mtakuwa watoto wa huyo mume wako. Kwa hiyo na wewe unapaswa kumwamkia. Ukuta mwanamke amezidiwa miaka 10 au miaka 8 au huku nimeenda mbali sana, hata miaka 5, lakini haamkii eti kwa sababu tayari wameshajuana kimwili, kwa sababu wamejuana kimwili, eh? Wanasema kwamba ni kuamkia kitu gani kigeni kwangu, kitu gani kigeni kwangu? Yaani mwanamke anasema ni kipi kigeni mpaka nikuamkie? Kwa hiyo sasa hizi inatosha, za asubuhi inatosha, umeamkaje inatosha. Lakini mimi nataka niwaambie neno shikamoo ni neno la kawaida tu, ni neno la Kiswahili la kawaida tu ambalo ni sawa tu na ukimsalimia mtu kwa Kiingereza ukasema good morning au good afternoon, good evening. Kwa neno shikamoo lisibebe uzito sana kusema sasa nikimwamkia nitakuwa naonekana nimheshimu sana, acha nimwambie tu za asubuhi, nimwambie tu umeamkaje. Sawa, zote ni salamu. Zote ni salamu. Siwaambii kwamba jamani anzeni kuamkia, hapana. Hapana, mimi ninajaribu kusema kile kitu ambacho ninakiona. Wapo mabinti wengine wanawaamkia waume zao, shikamoo mume wangu. Umeamkaje? Yaani hiyo ndio salamu ya kwanza. Hizi umeamkaje zinafuatia. Huyo ndio mwanamke anayetambua thamani ya mume wake. Thamani ya mume ni kubwa sana. Thamani ya mume ni kubwa sana, lakini pia ndoa ina thamani kubwa na ndoa inaheshimika. Wewe ukishaingia kwenye ndoa tu, jua umeingia kwenye taasisi ambayo inaheshimika. Umeingia kwenye kitengo ambacho kina heshima yake, kinaheshimiwa na watu wote. Hata kama wewe utakuwa una miaka 20, una miaka 18, una miaka hata 17. Zamani mabinti walikuwa wanaozeshwa hata miaka 15, miaka 17. Sasa wewe ukishaingia tu kwenye ndoa, jua umeingia kwenye kitengo ambacho kina heshima zake. Wewe sio mtoto tena, bali wewe tayari ni mtu ambaye unapaswa kuheshimiwa.
Ndoa ni taasisi ambayo inaheshimiwa. Na maana Biblia inasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Kwa nini? Ndoa si kitu kidogo. Ndoa ni taasisi kubwa ambayo Mungu mwenyewe ameianzisha. Aliona ni kitu cha thamani. Kwanza, ndoa ni mpango mtakatifu. Pia ndoa ni takatifu. Ndoa ni takatifu. Na ndio maana hata watu wanapofundisha masuala ya ndoa hawezi kuongea maneno mpaka yakaisha asitamke neno maombi, asitamke neno ibada. Kwa maana ndoa ndio msingi wa mambo yote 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 yote. Ndoa ikiyumba, hata biashara zinayumba. Ndoa ikiyumba, hata taifa litayumba. Hata taifa linayumba. Hebu fikiria. Labda rais wetu kama familia yake haiko sawa sawa, lazima kwenye usimamizi atayumba. Lakini kama ndoa yake iko sawa sawa, iko imara, na yeye atakuwa imara katika uongozi wake, na yeye atakuwa imara katika usimamizi wake. Yaani wewe ukiwa na amani kwenye ndoa yako, ukiwa na amani kwenye familia yako, popote utakaposimama utakuwa imara. Utasimama ukiwa unajiamini, kwa sababu tayari umetengeneza maisha yako ya kifamilia yako vizuri. Yako vizuri. Twende kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu kinasema maombi ya pamoja. Mithali 18 aya ya 19 hadi 20. Mithali 18 aya ya 19 hadi 20. Haya mafungu yote ninayokutajia andika. Uende ukasome kwa utulivu, kwa utulivu. Familia zinazoshiriki maombi ya pamoja zinaimarisha msingi wao. Na maombi ni kama mafuta yanayofanya kila kiungo cha mchuzi kuchanganyikana vizuri. Unaona? Yaani kila kipengele kinafanana yaani kila kipengele ambacho kinahusu ndoa kinafananishwa na mapishi. Tumeona kule kwamba upendo ni kama chumvi. Lakini hapa tukaona tumeona pale ni kama pilipili, lakini hapa tunaona tena tunaona kwamba hapa maombi ni kama mafuta. Yaani maombi ni kama mafuta unavyotia kwenye mchuzi wako au kwenye roast yako, kwenye nyama yako, ndivyo ilivyo hata kwenye ndoa. Kwa hiyo maombi ni kama mafuta. Kama vile tunavyojua kwamba Samuel alikuwa ni mpakwa mafuta. Kwa hiyo kumbe ukimwombea mtu unampaka mafuta ili kiwe kiungo bora katika upande wa kiroho, katika hali ya kiroho. Tunaendelea na kusema kwamba tunaendelea kusema kwamba namba 4, uaminifu. Mithali 20 aya ya 6. Uaminifu. Tuone uaminifu nao ni kiungo kinachofananishwa na nini? Uaminifu ni kama nyama. Uaminifu ni kama nyama. Nyama. Wangapi wanakula nyama? Najua wengi wanapenda kula nyama sana. Roast kavu. Mtu anakaanga nyama vizuri na mafuta, Afu anairoast na nyanya kivizuri. Na mimi mwenyewe ni fundi wa kupika. Msinione hivi. Najua kupika. Najua kupika. Kwa hiyo anasema uaminifu ni kama nyama bora katika mchuzi. Bila uaminifu ndoa inakosa uzito wa maana. Kumbe katika viungo vyote hivyo vinavyotajwa, bila uaminifu ndoa itatetereka. Ndoa itakosa mwelekeo. Ndoa itakosa mwelekeo. Kama vile ndege za angani, usafiri wa ndege au usafiri wa meli au boti. Hivi vyombo vikikosa usimamizi mzuri, lazima itayumbayumba, mwisho wa siku inateketeza roho za watu. Kwa hivyo uaminifu sasa. Uaminifu ni kiungo moja wapo katika maisha ya ndoa. Muda wangu umekwisha na namalizia kidogo hapa. Kipengele cha tano, furaha na utulivu. Katika kitabu cha Mhubiri 3:12 hadi 13. Mhubiri 3:12 hadi 13. Utasoma kwa hayo yote, utasoma kwa utulivu ukiwa nyumbani kwako. Tuone hapa furaha na utulivu ni nini? Ni kujifunza kufurahia wakati wote pamoja na wanandoa. No, samahani. Inasema hivi: kujifunza kufurahia wakati pamoja na wanandoa. Kujifunza kufurahia wakati pamoja kama wanandoa. Hii inaleta ladha tamu zaidi pale mnapokuwa mnajifunza, pale mnapokuwa mnajifunza kwa pamoja, pale mnapokuwa mnafanya ibada ya pamoja, hii inaleta ladha. Nakumbuka somo la kwanza niliwapa kisa cha dada mmoja anaitwa Recho. Katika familia yake tuliona kwamba yeye alikuwa busy na mtandao, mume wake alikuwa busy na kazi, anaondoka asubuhi sana, anarudi usiku. Na tukaona kwamba, tukajifunza kwamba katika familia yao palikosekana utulivu. Kila mtu yuko busy na mambo yake. Watoto wamekosa uelekezi, maelekezi, malezi bora. Kila mtu anajitegemea. Kwa hivyo tunaona kwamba kitendo cha kujifunza kwa pamoja na kufurahia kwa pamoja kunaleta ladha bora zaidi. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza na tumeimaliza na kwa namna hiyo. Nimalizie kidogo kwa kipengele hiki cha mwisho. Kipengele hiki cha mwisho japo vinaendelea, tutaendelea kesho. Sehemu ya pili ilikuwa inasema jinsi ya kuepuka kupoteza ladha ya ndoa, ladha ya furaha katika ndoa. Jina asifiwe. Karibu.
Katika dunia iliyojaa kila aina ya shughuli na purukushani za maisha ya hapa na pale, lakini bado kuna jambo linatokea nyuma yake.
Watu wangapi ambao walifungua biashara zimeishia mahali? Kwenye ndoa milioni 1 kuna idadi kubwa ya ndoa zinarudi nyuma. Kuna roho kubwa ya kukata tamaa kwenye taifa. People they are killing themselves. Watu wanajiua. Angamizo kubwa la watu kukata tamaa. Naona watu wakipata nguvu. Kuna watu walianza kwa kukata tamaa mwaka huu, but I know, naona sasa hivi watu wanaenda kupata nguvu, wanaenda kuinuka kwa jina la Yesu. Simama imara.
We have statements that we utter in trying to act humble.
Kwa takribani mwaka mmoja sasa, Nzali Global imekuwa ikiwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya mtandao katika maeneo mbalimbali ya Tanzania na nchi za Afrika Mashariki. Nzali Global tunalenga kuwapa tumaini waliokata tamaa na kuwainua wanyonge na kuwafanya wafuasi kuwa viongozi wa kweli. Na hii ni Nzali Global Mission.